Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa Marekani Donald Trump ajitosa katika mzozo wa kidiplomasia kati ya Qatar na mataifa ya Kiarabu. Polisi wa Uingereza wamtaja mtu huyu kuwa ni watatu aliyehusika na shambulio la Jumamosi usiku lililosababisha vifo vya watu 7. Mgomo wa wauguzi nchini Kenya wanaodai malipo zaidi wazua sokomoko katika hospitali nchini humo.
Nilikuja OC Kiambu tarehe 1 nikiwa na uchungu ya mtoto na hawakunishughulikia. Nikawaambia niko na shida, niko na uchungu ya mtoto, akanipea mapi.
Na mbio za kujiweka sawa kwa ajili ya msimu ujao, usajili umeanza tena wa mapema. Arsenal imemsajili Sead Kolasinac kwa mkataba wa miaka 5. Funga bao.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais Donald Trump wa Marekani amejitosa katika mzozo unaozidi kupamba moto kati ya Qatar na mataifa kadhaa ya Kiarabu, hasa Saudi Arabia na Misri. Katika Twitter zake kadhaa, Bwana Trump anawaunga mkono zaidi wa Saudi kwa kusema kwamba kwa kuitenga Qatar kwa madai ya kuwasaidia watu wanaofuata itikadi kali za Kiislamu huenda ikawa ndio mwanzo wa mwisho wa ugaidi. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Qatar ameiambia BBC kwamba Wakatari walimwambia Bwana Trump wakati wa ziara yake hivi karibuni kwamba wako tayari kufanya mazungumzo kujadili madai kama hayo ili kutatua mzozo huu. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Mataifa yaliyojumuika kuichukulia hatua Qatar, ambayo ni nchi ndogo lakini yenye utajiri wa gesi, ni pamoja na mataifa kadhaa yenye nguvu katika kanda hiyo. Saudi Arabia, Bahrain, Imarati na Misri ni miongoni mwa mataifa yaliyovunja uhusiano wa safari za anga, nchi kavu na bahari. Hivyo sasa ndege za Qatar hazitaruka tena katika anga za nchi hizo. Mataifa hayo pia yamewapa kipindi cha wiki 2 Wakatari walio matembezini na wale wanaoishi katika mataifa hayo kuondoka. Pia mataifa hayo yamewekea marufuku watu wake kusafiri na kwenda Qatar. Wanadiplomasia wamepewa saa 48 kuondoka. Ziara hivi karibuni ya Rais Donald Trump katika eneo hilo huenda ikawa imehamasisha Saudi Arabia na washirika wake kuchukua hatua hizi. Hali ya wasiwasi imekuwa ikiongezeka kwa miaka mingi, lakini ni wachache sana waliodhania hatua kubwa kama hii itachukuliwa. Saudi Arabia inataka kulinda nguvu na uwezo wake kiutawala katika eneo hilo, huku Qatar nayo ikiwa inafuata sera yake yenyewe ya nchi za kigeni, ikiwemo kuwa na uhusiano wa karibu na Iran ambayo ni hasimu mkubwa wa Saudi Arabia. Saudi Arabia inasema Qatar inaendeleza makundi ya Waislamu wenye itikadi kali, huku Qatar nayo ikisema madai hayo hayana msingi wowote. Hali hii ilivyo hivi sasa inaweza kuleta athari kubwa. Qatar inategemea sana chakula chake kinachopitishwa nchini Saudi Arabia, na hali hii ndo kama unavyoiona hapa, watu wamekuwa wakilimbikiza vitu kwa kuhofia kwamba hivi sasa hakutakuwa na vitu madukani. Marufuku yote hii itaathiri uingizaji nchini vifaa vya ujenzi vinavyohitajika katika nishati na matayarisho ya michuano ya Kombe la Dunia mwaka 2020. Waziri mashauri ya nchi za nje wa Marekani Rex Tillerson pia Iran na Uturuki zimezitaka pande zote kutatua tofauti zao, na Kuwait imejitolea kuwa mpatanishi wa mazungumzo. Suluma Kasim, BBC.
Nam, tulichambue swala hili sasa. Tuungane moja kwa moja na Mohamed Isa, mchambuzi wetu wa siasa za Mashariki ya Kati, akiwa katika Morogoro, mji kasoro bahari nchini Tanzania. Mohamed Isa, labda kwa kuanza, kuna ushahidi au msingi kiasi gani wa madai haya mazito dhidi ya Qatar kwamba inasaidia makundi ya kigaidi?
Kwa kweli msingi au ushahidi ni jambo sio jepesi, kwa sababu tuhuma inazotuhumiwa nazo Qatar ndizo tuhuma hizo hizo ambazo mataifa yaliyoitenga Qatar yalikuwa yakituhumiwa kwazo, yani kusaidia, isipokuwa tu sasa inachaguliwa wewe unamsaidia nani. Qatar inatuhumiwa kusaidia Muslim Brotherhood, inatuhumiwa kusaidia wapinzani ambao wako kule Libya.
Lakini pia mataifa hayo kama Saudi Arabia, Bahrain na Kuwait na mengine, na yenyewe pia yanasaidia makundi ya wapiganaji yaliyoko Syria. Kwa hivyo utaona kwamba ni kama game of words, wanasema mchezo wa maneno, umzidi nani ili uweze kuonekana kwamba wewe uko mahala pazuri, lakini nyuma ya pazia kuna sababu.
Lakini sasa ndio hiyo sababu. Huu mchezo wa maneno umekuja kwa sababu gani? Kwa sababu mataifa ya Kiarabu yalionekana kama yako pamoja, lakini unaonekana sasa mgawanyiko mkubwa unatokea. Nini hasa sababu?
Kwa kweli chini kwa chini kulikuwa na mgawanyiko na tofauti ndani ya umoja wa nchi za Ghuba au Khaliji ile GCC kipindi cha Rais Barack Obama. Lakini Barack Obama sera zake za Mashariki ya Kati hazikutaka kuwafanya hawa kundi la GCC waweze wao wenyewe kukabiliana na Iran moja kwa moja au makundi mengine yote ambayo ni ya wapiganaji. Marekani ikawa yenyewe imewaambia nyinyi tulieni, mbakieni kitu kimoja, sisi kama Marekani tunatosheleza. Lakini sera ya Donald Trump sasa ndiyo iliyosababisha mgogoro huu. Yeye anataka nchi za GCC ziwe mstari wa mbele kupambana na Iran na kitisho cha Iran badala ya Marekani kufanya namna hiyo, na nchi hizi zilipe au zisaidiwe tu na Marekani katika hilo. Sasa Qatar ilikataa kujiunga katika hilo suala la kupambana na Iran na kukata mahusiano na makundi yale kama mkataba au mazungumzo ya Riyadh yalivyokuwa. Kwa hiyo Qatar ni kama inaadhibiwa kutokana na kutokukubali kwenda pamoja na mataifa mengine ya Mashariki ya Kati.
Lakini kitu ambacho nashindwa kuelewa ni kwa sababu Qatar ilimwambia Donald Trump alivyokuwa katika ziara yake Mashariki ya Kati kwamba haya mazungumzo yanazungumzika, lakini kwa nini kama vile wamewageuka na kwenda kuwatenga?
Unajua, Donald Trump ni mfanyabiashara kubwa, kwake yeye ni maslahi ya kichumi ya Marekani, aonekane kwamba amepata uungwaji mkono wa kiuchumi na mataifa ya Mashariki ya Kati, na ndivyo ambavyo unaona kwenye tweets zake amekuwa anasema amerudi Marekani na matrilioni ya dola kutoka Mashariki ya Kati. Sasa na jingine linaloingia hapo ni mgogoro wa ugomvi kuhusu masuala ya gesi asilia. Qatar ndio mtoaji mkubwa wa gesi asilia duniani. Kwa hivyo unaona kama vile inaonekana inaweza ikazidi mataifa mengine ikawa na nguvu zaidi. Kwa hivyo ni kitu cha kujaribu kama kuwadhibiti kwa namna fulani na waweze kwenda na mataifa wenzao.
Muda unatupa mkono kweli, Mohamed Issa. Labda kwa kifupi kabisa, suluhu ya kidiplomasia itapatikana kweli hapa hivi karibuni?
Itapatikana, lakini itategemea na Qatar yenyewe, kwa sababu juhudi zinazoendelea zitategemea Qatar kama watakubali kurudi katika kambi ya GCC na wakawa wao sasa sio Qatar kama ilivyo na msimamo inaoonyesha sasa hivi.
Asante sana Mohamed Issa, najua ni swala pana sana na tungependa kuzungumza zaidi, lakini muda umetupa mkono kabisa. Asante sana. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya huo mzozo unaweza kupata moja kwa moja kupitia bbcswahili.com, moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi, mzozo huo wa Qatar na mataifa ya nchi za Kiarabu. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Majeshi yanayosaidiwa na Marekani nchini Syria kwa mara ya kwanza yameweza kuingia katika vitongoji nje ya ngome kuu ya ISIS iliyopo mjini Raqqa nchini Iraq. Majeshi ya Wakurdi ya SDF ambayo yanaongoza mashambulio yamevamia maeneo ya mashariki na magharibi ya mji yakisaidiwa na mashambulio ya anga kutoka kwa majeshi ya washirika yanayoongozwa na Marekani. Maafisa wa polisi nchini Ufaransa wamempiga risasi na kumjeruhi mtu mmoja karibu na kanisa kubwa la Notre Dame mjini Paris baada ya kuwashambulia polisi kwa kutumia nyundo. Ofisi ya mwendesha mashtaka imesema tukio hilo linadhaniwa kuwa ni la kigaidi. Watalii karibu na kanisa hilo wameondolewa na eneo hilo kufungwa. Vyombo vya habari vya Ufaransa vimesema mshambuliaji amejeruhiwa kifuani. Uchumi wa Afrika Kusini umeshuka kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 8. Wadadisi wanaelezea hali dhaifu ya viwanda na biashara katika robo mbili za mwaka imechangia hali hiyo. Sarafu ya Afrika Kusini Rand imeshuka thamani kwa 1%. Nchi hiyo kwa sasa ina wasiwasi wa kisiasa huku chama kilichopo madarakani cha ANC kikitazamia kumchagua mrithi wa Rais Jacob Zuma mwezi Disemba mwaka huu. Na mtu wa tatu anayeaminika kufanya mashambulio katika eneo la London Bridge hapa Uingereza lililosababisha maafa ametajwa. Yusuf Zagma mwenye umri wa miaka 22 ambaye ametajwa kuwa raia wa Italia na Morocco. Vyombo vya habari vya Italia vimesema Yusuf alijaribu kusafiri hadi Syria mwaka jana na mamlaka za Italia zilikuwa zimeielezea Uingereza kuhusu mwenendo wa mtu huyu. Aidha, polisi wa Uingereza wamelazimika kutetea uamuzi wao wa kupunguza makali ya uchunguzi miaka miwili iliyopita dhidi ya mshambuliaji mwingine Khuram Butt mwenye umri wa miaka 27. Zuhura Yunus amezungumza na baadhi ya Waafrika wanaoishi katika eneo la tukio.
Huu ni mlio unaosikika siku chache baada ya shambulio. Wakazi wengi wa London bado wanatafakari matukio ya kinyama yaliyofanyika mwishoni mwa juma.
Hapa kusini mwa London, ambapo si mbali sana lilipotokea shambulio mwishoni mwa juma, watu kutoka jamii mbalimbali wana hisia tofauti ya namna ya kusonga mbele.
Hakuna anayetaka hivi.
Nobody wants it. Even the children are scared to go to the town.
Watoto wanaogopa kwenda mjini.
Especially my wife works.
Mke wangu anafanya kazi huko. Anapanda treni za chini kwa chini, anaogopa.
He always takes the subway. Anytime she go on the subway, he's afraid.
We're just worried why this thing keep happening, and we as Africans don't know about it.
Tunaogopa kwa nini haya mambo yanatokea, na sisi kama Waafrika hatujui, hatuungi mkono.
We don't support it. We don't condone it. And I am a Muslim.
Na mimi ni Muislamu, nimekasirishwa sana kwamba kuna watu wanajaribu kuihujumu dini.
I'm really, really upset that some cherry picks people are trying to blackmail the religion.
Jamii ya Kiislam imerindima tena kwenye vyombo vya habari. Mwanazuoni wa Kiislam ameniambia umuhimu wa wazazi kuwa karibu na watoto wao.
We can't just leave our children to go and do whatever they want to do with the internet. We have to put control mechanism in place.
Hatuwezi tu kuwaacha watoto wetu kufanya chochote wanachotaka kwenye internet.
We need to monitor them.
Hatuna budi kuweka udhibiti, kuwafuatilia kwenye television aina gani ya vipindi wanaangalia.
The TV, what kind of program they are watching on TV. We have to have parental monitoring system for them.
Wengi wana matumaini milio hii itafifia na kutosikika tena kwa miaka mingi ijayo. Zuhra Yunus, BBC, London.
Na matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyapata kupitia bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Rais wa Marekani Donald Trump amejitosa katika mzozo wa kidiplomasia kati ya Qatar na mataifa ya Kiarabu. Amesema kuitenga Qatar kwa madai ya kuwasaidia watu wanaotafuta itikadi kali za Kiislamu huenda ikawa ndio mwanzo wa mwisho wa ugaidi. Mtu wa tatu anayeaminika kufanya mashambulio katika eneo la London Bridge lililosababisha maafa ametajwa. Yusuf Zaghba unayemwona hapo mwenye miaka 22 ametajwa kuwa raia wa Italia na Morocco. Vyombo vya habari vya Italia vimesema Yusuf alijaribu kusafiri kwenda Syria kutoka Italia mwaka jana. Wauguzi nchini Kenya wameingia kwenye mgomo usio na kikomo wakidai nyongeza ya mishahara. Mgomo huu umeitishwa na chama chao. Wanasema waliahidiwa mwaka jana kuhusu madai yao lakini hayashughulikiwi. Hatua hiyo inafuatia mgomo wa madaktari mwaka jana uliokuwa na madai yanayofanana na ulidumu kwa zaidi ya miezi mitatu na kusababisha hali ngumu kwa wagonjwa kwenye hospitali za umma. Mwandishi wetu David Wafula anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Haijapita miezi mitatu tangu wauguzi wasitishe mgomo wao wa awali. Sasa wamerejea tena mitaani. Wanaandamana kupinga serikali kushindwa kuheshimu makubaliano ya upande wao. Kufuatia makubaliano ya pamoja, wauguzi wanasema wanadai dola milioni 70 kwa mwaka. Hii ni kinyume na kiwango cha dola milioni 400 ambacho serikali inasema wanadai.
It leaves Kenyans in a very painful situation.
Inawaacha Wakenya katika hali ya maumivu makali. Watapata shida au hata kupoteza maisha yao kwa sababu tu ya saini. Hatutabadili msimamo wetu mpaka makubaliano yatiwe saini na kusajiliwa mahakamani.
Is signed and registered in court.
Hii ndiyo video tuliyoipata kipekee kutoka kwa moja ya familia ambazo zimeathirika na mgomo. Kikongwe huyu anasema alilazwa hospitalini miezi miwili iliyopita. Hana miguu, hawezi kutembea, lakini wakunga wanamwambia wamepewa amri inayomruhusu yeye kuondoka. Mwaka jana mgomo wa madaktari ulidumu kwa zaidi ya miezi mitatu na kusitisha huduma katika hospitali za serikali, na ilikuwa nafuu kubwa kwa Wakenya mgomo uliositishwa mapema mwaka huu. Leo ni siku ya pili ya mgomo wa uguzi nchini Kenya, na katika hospitali za rufaa kama hii hapa, Wakenya wengi hutegemea sana kwa matibabu nafuu, na wale ambao sasa hivi wanaondoka, swali ni je, watamudu? Lakini sasa Wakenya wengi wanaotegemea hospitali za umma kwa huduma za afya wana wasiwasi kuhusu mgomo mwingine wa wauguzi.
Nikuja OC Kiambu tarehe 1 nikiwa na uchungu ya mtoto na hawakunishughulikia. Haya, wakaniambia waniweke nini sindano. Si unaona venye nimefura mkono. Sasa leo ndio wamekuja wakatufukuza na bado niko na uchungu. Sasa ndio huyu mimi niko hapa nashindwa mpaka na kutembea.
Tulifarishwa mpaka Magoya Theatre. Sasa asubuhi ya leo walikam kitu 5 wakatuuliza, mama, hamjaamka? Mliambia watu wenyu wamkujie.
Wengi wanatumai tu kuwa mgomo huu utapatiwa ufumbuzi kwa haraka zaidi. David Wafula, BBC, Nairobi.
Naam, siku mbili zijazo raia wa hapa Uingereza watapiga kura ili kuchagua uongozi mpya katika uchaguzi mkuu. Jamii ya Wasomali hapa Uingereza imeshawishiwa na chama kikuu cha upinzani cha Labour kukichagua. Lakini kama hii ripoti iliyoandaliwa kutoka magharibi mwa hapa London inaashiria, chama tawala cha Conservative kinaonekana kujitahidi kupata ushawishi mkubwa kutoka kwa jamii ya Wasomali. Alex Mureithi anaripoti.
Hii ni sehemu ya jimbo la Ealing ya kati na Acton. Ni mojawapo ya mitaa kiungani mwa London yenye wakazi kutoka maeneo mbalimbali duniani na ina idadi kubwa ya jamii ya Wasomali. Ni mojawapo ya majimbo yenye ushindani mkuu nchini Uingereza. Mbunge wa chama cha Leba alimshinda wa Conservatives, chama kilichoko uongozini, katika uchaguzi mkuu uliopita. Walishinda kwa kura 300 tu. Wasomali wengi wanaoishi hapa hupigia kura chama cha Leba ambacho kwa kadri kina siasa za kisoshalisti. Wasiwasi wao ni kuhusu masuala ya kijamii ikiwa ni pamoja na umaskini na ukosefu wa makazi yanayofaa au ajira. Chama cha Leba pia kina ushawishi kutoka jamii ya Wasomali katika eneo la Shepherd's Bush, jimbo la Hammersmith. Mbunge wa hapa pia ni wa Leba. Wapiga kura wa Somali wanasema chama hiki ni kizuri kwa makabila madogo kwani inawapa fursa kwa usawa.
I think Labour is the right party for us, and so far we live in a society where people are actually living in poverty, and I can't imagine another 5-4 years.
Nadhani chama cha Leba ni kizuri kwetu kwani tumeishi katika jamii ambayo watu wengi ni maskini na wazo la kuongozwa na chama cha Conservative kwa miaka 5 au 4 zaidi halifurahishi kwa sababu watu wengi kwa kweli wanateseka.
Many people are actually suffering, so Labour is the right party for us, especially people like myself who live in the inner city.
Hivyo basi chama cha Leba ni mwafaka kwetu tunaoishi katika mitaa hii.
Watu wengi kutoka jamii ya Wasomali katika sehemu hii ya magharibi mwa London hupigia chama cha Leba kura wakidai kuwa chama cha Conservative hakijashirikiana na jamii hiyo hapo awali, lakini taswira hiyo inaonekana kubadilika.
We've recently formed the Somali Conservatives, which is a friends group within the party that engages with the diaspora and then feeds back to the government.
Tumeunda kitengo kinachoitwa Somali Conservatives, huzungumza na jamii ya Wasomali na kisha kupeleka maoni yao kwa serikali.
So things are changing. People are reaching out to us now, telling us that they will be voting Conservative.
Watu wanatueleza kuwa wanakipigia kura chama cha Conservative.
Idadi ya Wasomali wanaounga mkono chama cha Conservative inaongezeka. Baadhi yao wanadai kufanyiwa dhihaka kwenye mtandao kutokana na maoni yao ya kisiasa. Chama kinachoongoza cha Conservative kina matumaini kuwa ushirikiano wao na jamii ya Wasomali kitawawezesha kupata kura zaidi katika uchaguzi mkuu wiki hii. Alex Mureithi, BBC.
Naam, katika habari za michezo muda mfupi ujao, mechi za wanawake na wanaume za tennis zimeahirishwa kutokana na mvua kubwa ambayo imevuruga michuano ya mchana huu wa leo. Dayo Yusuf atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Dayo Yusuf. Dayo, karibu sana.
Asante sana Salim. Naam, Arsenal wametangaza kumsaini beki wa kushoto Sead Kolasinac anayejiunga nao kutoka Schalke. Kolasinac wa miaka 23 anajiunga nao bila malipo na atakuwa rasmi mchezaji wa Arsenal kuanzia Julai mosi, dirisha la usajili linapofunguliwa hadi mwaka wa 2022. Kolasinac hata hivyo hajivunii umaarufu wake sana, kwani alipata pigo alipojifunga bao timu yake mwenyewe ya Bosnia walipokutana na Argentina mwaka 2014 katika chini ya dakika 3 tu kuanza mechi. Akiwa Schalke aliwasaidia kumaliza nafasi ya 10 msimu uliopita wa Bundesliga na robo fainali ya ligi ya Europa. Sead ameelezea furaha yake kujiunga na Gunners.
Ich glaube, Arsenal hat eine sehr große Tradition hinter sich und ich verfolge natürlich Arsenal schon seit jung, habe ich natürlich auch damals die Zeiten mit Jens Lehmann damals und mit Thierry Henry natürlich sehr verfolgt.
Arsenal inao utamaduni ulioenea sana, na mimi mwenyewe nimefuatilia klabu hii kwa makini tangu nikiwa kijana mdogo, tangu siku za Lehmann na Thierry Henry. Siku zote Arsenal imekuwa klabu iliyo na usimamizi mzuri na inatambulika kote Ulaya.
Und ja, Arsenal war für mich immer oder ein Verein, der in Europa natürlich sehr anerkannt ist und freue mich natürlich jetzt auch hier zu sein.
Nimefurahi kuwa hapa.
Lakini gumzo kubwa mitaani ni Romelu Lukaku atakwenda wapi? Yeye mwenyewe anasema kwamba tayari ameshaamua kuondoka Everton na ashajua ni klabu gani atahamia, lakini hataki kuitaja. Lukaku amechezea Everton tangu mwaka 2013 na anaaminiwa kwamba sasa anawindwa na Manchester United, Chelsea pamoja na Bayern Munich. Beki wa Real Madrid kwa takriban miaka 10, Pepe amethibitisha kwamba naye pia ataondoka. Pepe wa miaka 34 anachezea Real kuisaidia kushinda makombe matatu ya klabu bingwa Ulaya na matatu yale ya La Liga. Paris Saint-Germain, AC Milan na England wote wameelezea nia yao kumtaka. Mvua kubwa iliyoporomoka leo mjini Paris imesababisha mechi za robo fainali za Rafael Nadal na Novak Djokovic kuahirishwa hadi siku ya Jumatano. Ilibidi uwanja huo ulio wa udongo mwekundu kufunikwa hadi mvua itakaposimama. Mechi iliyokatishwa ni ya robo fainali ya wanawake Ambapo Mswizi Thiem alikuwa anaongoza seti ya kwanza ya 6-4 dhidi ya Mfaransa Kristina Mladenovic ambaye alikuwa bingwa namba 1 duniani. Caroline Wozniacki naye alikuwa anashika uongozi upande wao dhidi ya Helena Ostapenko pia katika seti ya kwanza ya 6-4. Bingwa mara 9 Nadal anatarajiwa kukutana na Pablo Carreno Busta, ila hali bingwa mtetezi wa taji hilo Djokovic naye atakutana na anayeorodheshwa namba 6 Thiem katika marudiano ya kilichofanyika msimu uliopita wakati walipokutana nusu fainali. Kufuatia mvua hiyo, mechi zote nne za robo fainali zitachezwa kesho, ambapo Andy Murray naye anapambana na Kei Nishikori na Stan Wawrinka anakutana na Marin Cilic. Naam, ni hayo tuliokuwa nayo katika michezo. Basi turudi kwake Salim.
Asante sana Dayo Yusuf. Naam, imetajwa kama hatua moja ndogo ya ufanisi kwa kampuni moja ya teknolojia, lakini ni hatua kubwa mno katika kupunguza gharama za uvinjari wa anga za juu. Kampuni moja ya Marekani SpaceX imefanikiwa kuirusha juu angani roketi ambayo tayari ilikuwa imekwisha tumika. Kabla ya hapo roketi zimekuwa zikitumika mara moja tu. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Unaitizama roketi iliyo tofauti kabisa ikilinganishwa na aina nyingine. Hii ina kifaa kinachofahamika kama booster ambacho tayari kimeshatumiwa. Na sasa historia, wakati kwa mara nyingine roketi inarushwa angani. Vifaa vya booster hugharimu maelfu na maelfu ya mamilioni ya dola na kawaida hutupwa kutoka chombo na huangamizwa wakati wa kupaa juu. Lakini kampuni moja ya binafsi huko California ya vyombo vya angani SpaceX imegundua mbinu mpya ya kuokoa kifaa cha booster na kukirudisha salama ardhini. Baada ya ufanisi huu, kuona kama booster iliyotumiwa kwa mara ya pili itaweza kujitenga kutoka kwa chombo na kutua salama mahali ilipotayarishiwa katika bahari ya Atlantiki. Shangwe kutoka kwa wanaohusika na safari hiyo ni maelezo tosha kwamba kimefanikiwa. Dakika chache baadaye kimerudi ardhini, ufanisi maradufu.
This is going to be a huge revolution in spaceflight.
Ni wazi haya yatakuwa ni mabadiliko makubwa sana ya angani.
It's the difference between if you had airplanes where you threw away an airplane after every flight versus you could reuse them multiple times.
Tofauti ni kama vile kuitupa kila ndege baada ya safari ukilinganisha na kuitumia mara nyingi.
Hii ni enzi mpya katika ushindani wa masuala ya anga. Ufanisi huu utaweza kuinufaisha kampuni hii ambayo baadhi ya malengo yake ni kuwapeleka watu wawili ambao bado haijawatambulisha kuzuru mwezini kama watalii mwaka ujao. Alex Mureithi, BBC.
Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako kuhusiana na mzozo wa Qatar na mataifa ya Kiarabu. Umepata ujumbe wako Mzee Kambu, wewe unasema kwamba kama uchunguzi umegundua kuwa Qatar wanafadhili magaidi, basi hatua nzuri imechukuliwa. Johnson Wilson anahisi kuwa huo ni wivu wa kibiashara, hakuna jingine. Jawadu Mohamed anasema inaelekea Kuwait itapata suluhu ya mzozo huu. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Naam, na hatimaye tazama mbio hizi za aina yake. Naam, ziko wapi hizo hapo? Hapo ndio inaashiria kuanza, halafu hizo mashindano ya trekta nchini Urusi. Lengo hapa, huwezi kuamini, ni kuvutia vijana kuingia katika masuala ya kilimo. Changamoto katika mbio hizi ni kupita katika maji matope, mchanga na hata wakati mwingine juu ya moto, na kuna ajali za hapa na pale. Natizama hapo unavyokata katika inaonekana, lakini hao ni wakulima Urusi huko wakijaribu kuhamasisha vijana kuingia katika kilimo na trekta hizo zenye nguvu kwelikweli.
Povu, mapovu povu.
Inaonekana burudani sana.
Burudani manake kwetu tunayo matrakta, tunayo barabara kama hizo, waje tuonyeshe.
Lakini mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, tukutane kesho.
Mimi naitwa Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.
Pigia chafya.
Lakini zetu hazina vioo.